Ni asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022, siku ya ufunguzi wa semina ya kuwajengea uwezo watoto wenye miaka 14 mpaka 18 iliyoandaliwa na idara ya ustawi wa jamii ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Kwanza ni safari ya kufanya mahojiano katika vyombo vya habari vya Njiwa Media, Radio Rungwe na kumalizia Radio Chai FM.
Mchungaji karibu pia na kwenye mic hapo.
Ni mimi naitwa Mchungaji Lilian Emmanuel Mliuka ambaye ni katibu msaidizi wa idara ya ustawi wa jamii. Ofisi yetu iko pale Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini Rungwe Mission.
Okay, asante sana.
Ni mtu ambaye anapitia changamoto nyingi ambazo yeye mwenyewe hana ufahamu nazo, na kwa hiyo ni kipindi cha hatari kidogo kama hatawekewa msingi wowote utakaomuongoza namna anavyotakiwa kuishi.
Baadaye tunaelekea ndani ya ukumbi wa hosteli za Kanisa la Moravian Tukuyu mjini, na katibu wa ustawi wa jamii Mchungaji Lilian Emmanuel Mliuka anamkaribisha mwenyekiti wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Mchungaji Yonah Mwambeta ili kufungua semina hii.
Ukiona tu unaenda shule kwa sababu baba akakulazimisha, sijui ukienda kule nako uelewe unajihisi kufeli kwa sababu yani wewe huna ndoto yoyote. Kwa hiyo tutembee kwenye safari zetu za kuhakikisha ndoto zetu zinatimia. Ndani ya kutimiza ndoto zetu kuna mambo mengi sana ambayo yanakusaidia wewe kutimiza ndoto. Unaweza ukawa unatamani kuwa mtu fulani, ukatokea wale wanaokusaidia wakashindwa kukusaidia usifikie ndoto yako. Tunaelewana jamani? Sasa miongoni mwa watu wanaotakiwa kukusaidia ili ufikie ndoto yako ni pamoja na kanisa, ni pamoja sijui na misikitini, sijui shehe, sijui na nani na nani. Ndio maana kanisa limeandaa semina ya watoto wa miaka 14 mpaka 18 bila kujali udini, bila kujali dhehebu, ili tuweze kukumbushana vitu fulani tunavyovikabili kutokana na umri wetu, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu. Kwa dakika chache sana tutapata mfunguzi wetu ameshafika, ambaye ni mlezi wa idara hii ya ustawi wa jamii. Atasema neno ambalo Mungu amemwambia aseme leo na sisi watoto. Alafu tukishaipata hilo tutafanya maombi, tutatangaziwa kufungua na mkufunzi wetu ataanza. Tunaelewana jamani eh? Tumeelewana watoto wazuri eh? Najua leo tunapoongea na nyinyi tofauti na kuongea na wale miaka 10 kurudi huku nyuma mpaka 6, wale kidogo ni changamoto. Lakini nyinyi wasomi kabisa hapa nimeuliza form 1 mpaka form 6 mpo humu ndani. Kwa naamini kuna utulivu fulani. Mungu awabariki, tunawapenda, tunawatakia muwe watu fulani hivi kesho na kesho kutwa. Sawa jamani? Asante. Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Mchungaji Mwambeta ambaye ndio mlezi wetu wa idara kwa ajili ya ufunguzi. Karibu.
Nimefurahi sana baada ya kuona rika zote zipo. Aliposema darasa la 7 wapo, form 1 wapo, form 2 wapo, form 3 wapo, form 4 wapo, form 5 wapo, form 6 wapo. Nimeona wengine nawafahamu. Leo ndio nitakuwa nawekea na mifano nijue kama kweli wanajitambua au hawajitambui. Kabla sijafungua, nitumie nafasi hii kumshukuru sana katibu wa ustawi wa jamii. Jambo programu hii au jambo hili linalofanyika halijawahi kufanyika ndani ya kanisa ninaloliongoza mimi. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa ajili ya ubunifu huo. Kabla sijafungua, niwatie moyo. Kuna kitu leo hamujui kabisa mnachokifanya hapa. Mnachokifanya hapa hamjui kabisa, lakini matokeo yake mtakuja kuyala, kuyafaidi. Mtakuja kukutana maamuzi yenu ya leo ya kuja kutafuta kujitambua, mtakuja kukutana na matokeo yake pengine miaka 20 ijayo, ndio mtaona faida yake. Sasa mnaona Na wangapi wengine sio wa Moravian, ni wa Luteri, wa Assemblies, wa Pentecost? Hebu nione mikono juu. Kwa hiyo hii warsha sio ya kidini, sio ya Kimoravian, ni ya kuandaa mashujaa. Hebu sema ya kuandaa mashujaa. Tunatamani Waislamu mashujaa, tunatamani wa Pentecost mashujaa, tunatamani sijui Waroma mashujaa. Wangapi ni Waroma? Waroma. Yuko hapa wawili. Unaona wawili tayari. Tunataka Waroma mashujaa. Si ndio jamani? Nafungua rasmi workshop hii, warsha hii, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Amen. Pigie Bwana Yesu. Tukae.
Baada ya ufunguzi, mtaalamu wa masuala ya elimu rika Bwana Ndunguru anaanza kipindi. Baadaye watoto wanapata chakula cha mchana pamoja na michezo ya hapa na pale. Kisha darasa la jioni linarejea na kufunga semina kwa siku hii ya kwanza. Usikose kufuatilia siku ya pili ya semina hii ya watoto wenye miaka 14 mpaka 18 iliyoandaliwa na Idara ya Ustawi wa Jamii, Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini. Naitwa Jongo wa Njiwa Media.